Na kuelekea kwenye mkoa wa Nyanza ni kuwa wavuvi katika Ziwa Victoria, kaunti ya Kisumu, wanasema bado hawana lolote la kusherehekea hata nchi inapoadhimisha miaka 60 ya uhuru. Wavuvi hawa wanasema bado wanajitahidi na bidhaa za kimsingi za uvuvi chini ya utawala huu licha ya juhudi zote za serikali za kufufua uchumi pamoja na usafiri wa bandari.
Huku nchi ikiadhimisha miaka 60 ya madaraka, wavuvi Ziwa Victoria wana machache ya kusherekea. Wamebaki kupingana na changamoto nyingi ikiwemo vifo vya samaki ziwani na gharama ya juu ya vifaa vya uvuvi. Pia kukamatwa kwa mara kwa mara kwa uvuvi na maafisa wa usalama kutoka Uganda na Tanzania kumefanya sakasaka ya kupata riziki katika ziwa hilo kuwa shida kuu.
Ukishikwa ukipelekwa Uganda kule fine kutolewa ni kama 50,000. Pesa yenyewe sasa ziwa yenyewe siku hizi haina kitu. Wanataka ile hiyo 50,000, 50,000 yenyewe mwezi umepiga hata mwaka mzima hujaiweka hata 2,000.
Kama kulikuwa kuna factory hapa ingeajiri watu na sisi pia tulikuwa tuajiri wajukuu zangu pia huko hawana kazi.
Hakuna mkopo yoyote wa kutoka kwa serikali ambayo tumewahi kupata tangu ili serikali ianzishwe mpaka wakati huu. Vitu kama cold storage ambayo tulikuwa tunafikiria tukiletewa cold storage bei ya samaki inaweza kuwa vizuri kwa sababu tuna mahali pa kuweka samaki. Hiyo hatujaona mpaka wakati wa leo.
Sasa wanaishi na wasiwasi kuwa huenda maisha yao ikawa mbovu zaidi, kwani ombi lao kwa serikali ya Kenya ili kuwalinda na kuwapa suluhu ya kudumu zimebaki bila majibu. Stella Kilonzo, Look Up TV.